Kaka, mjomba wako yule, mpigie rafiki yako Juma Kibwaja.
Ah, basi sasa nitampigia Juma Kibwaja, nitampigia, haina shida. Haina shida.
Upanga pangua, bandika bandua, nyakua nyakua, si kwa wangu
Shogangu, taratibu mchanga.
Hodi jamani.
mimi. Karibu. Chichi, udugu wangu mie.
He? Kumbe Chichi.
Karibu.
Nyie naye mmepooza kaa denda la kibogoyo, saizi mnalala mchana, kulikoni ndugu zanguni?
Si tuko poa, sijui wewe.
Ha, kuna mpya gani tena?
Ha, uye nawe ovyo kwa kupenda kitonga sasa ganda ya ndizi. Basi mngeniandalia hata maji, mmeshindwa basi hata togwa.
Togwa. Si bora hata maji jamani.
Lakini sikushangaa wewe mtoto 2000 togwa utaijulia wapi? Hizo afya nyeusi si zimekuja juzi tu hapa.
Yamekuwa hayo.
Chichi, mimi ninakujua udugu wangu. Una kitu kimekukaa hapa, kinakunyongolota kama nywele za Kimasai. Hebu kimwage kwanza. Hayo mambo mengine baadaye, mambo ya sasa usijali. Tunajua kuzitafuta na tunajua kutumia. Tubwagie. Lete huo mchele mwembamba tunausubiri. Kama ubuyu ule uliokuwa mchachu tunaungojea.
Wewe tena rangi nyeusi kwa kushadadia mambo. Uachi.
Sasa mume wangu, hela leo uniachia ndogo kulingana na matumizi ulioniambia, sasa nafanyaje?
Mke wangu, mimi najua kuwa pesa nilikuachia ni ndogo, sio kama sijui. Natambua sana, lakini sasa kutokana na mazingira yalivyo imelazimika kuwa hivyo. Lakini isitoshe mimi kurudi kwangu hapa mambo sio mazuri. Yaani nimerudi safari yangu, lakini mambo sio mazuri, hayakupendeza kabisa kabisa. Ni maana kwamba sikufanikiwa. Kwa hiyo hicho kidogo uridhike nacho. Ila
Sawa ndugu zangu. Maana nimekaa huku nakwambia hea hea, nakwambia miguu inaniwasha mie, moyo unawaka moto, sikio moto, moyo moto. Nikasema sio kweli, ili jambo nilifikishe, nisije nikapata dhambi bure.
Wewe, hebu kitoa basi. Mbona tupatia mshamsha?
Ovyo, we nawe unapenda vya bure kitonga. Mmeniandalia nini? Maana kitu ndugu yangu akijapanda ndege, akijapanda boti. Hii enzi yetu baskeli.
Ndio nishushue.
Huko mtaa mzima, mtaa unanuka ndugu yangu kwa uchafu anaofanya wifi yako.
Huyo wifi yangu mie kichefuchefu.
Huyo huyo ndugu yangu mwenye sura kama mwanaume.
Kafanyaje?
Jamani, hivi mna habari kama wifi yako anatembea na Hasani Ngwenda?
Eh? Hasani huyu huyu?
Huyo huyo ndugu yangu.
Ha.
Hasani Ngwenda ninamjua mimi, miguu mirefu kama mpima viwanja au mwingine.
Basi bora hata wangesubiri giza liingie, lakini mchana kweupe jua la hano.
Kubwa mshinda ubwa.
Jamani.
Nachoka, unajua nachoka.
Ngoja. Shika hii shilingi 2000. Utaongezea. Sawa?
Haya, sawa.
Wewe ongezea, alafu nenda pale nilipokuelekeza. Kamwambie kitakachozidia mimi nitajua nini cha kukifanya.
Haya, sawa. Hamna shida.
Umeelewa? Umeelewa mke wangu?
Nimekuelewa baba, hamna shida.
Asante sana.
Ah.
Yaani mimi wifi yangu nikikwambia nikivuruge mnaona kama labda oh nipa hampendi wifi yake sijui. Jamani, mimi wifi yangu ile kivuruge. Kwanza wifi yangu ni kahaba aloshindikana, tena ule alotupwa na kakangu ndo asikii wala aoni. Ukimwambia chochote mama limbwata limemkolea kupitiliza. Mama hataki hata umwambie chochote. Sasa hayo unaoniambia nisikilizeni nikwambieni. Ujumbe umefika wakati mwafaka. Tena mimi ninatibu mange na vidudu upande. Yaani ninavyokwambieni naenda kumchafulia hali ya hewa. Tena nikikwambia naenda kumtafutia msambwe mdundiko unamsindikiza nyuma.
Tena ninakwenda kumsuta kwa Kigoma. Na ninakwenda wewe mumeo anafanya kazi ya kumtetea yule mke wake. Mimi yo siku hiyo nakwambia nataka niwe rere rere niwe live bila chenga.
Na kaka yako alivyokuwa zoba sasa. Haoni asikii. Sijui kapigwa chupi ya uso yule, eh? Make yule jamani, yule mwanamke sijui mimi hata sijui ana shida gani jamani. Wenzake losheni wanapaka, yeye anaoga, yeye anakunywa. Kweli jamani? Maana usoni kawa mwekundu kana anataka kupasuka.
Na ule uzee jamani, kweli jamani Hasani. Wifi yangu usijali. Yaani huyu wifi yako chefuchefu tunamwendana Kigoma mchana kupe. Tunamsuta, tunamsuza mbele ya mume wake. Au unaonaje?
Hilo nalo neno.
Jamani mimi hawa yanihusu, nilichokileta ndio yuko kimefika salama.
Afadhali vya kukuta hapa udugu wangu. Yaani Jamila Mitege, nilikuwa nina hamu na wewe nikuone hasa. Na nimetoka nyumbani nilikuwa ninakufuata lakini ndo tumekutana hapa, sio mbaya. Unamjua refu yangu kichefuchefu? Shoga yangu kalipamba nyago linamtisha mwenyewe. Hivi ninavyokuambia Chichi kaniletea ubuyu tena wa moto, sijataka hata upoe. Ndo nimekufuata shoga yangu. Hivi ninavyokuambia nimeiandaa shughuli ya mchambo daily. Yaani michambo daily, unajua michambo daily? Yaani shoga yangu ndo ninataka kesho Mungu akijalia, dela vaa upendeze, sina sare. Upo? Vaa upendeze. Shoga yangu nataka, yani ninavyokuambia, yani nataka nikamsute, nikamshushue mama, yani akome
Kama hivyo mke wangu. Ehe, usichelewe. Na jitahidi leo usisahau maembe. Kwa sababu mimi bwana hii michuzi ya dagaa dagaa hii kula bila embe sijisikii raha. Natamani kabisa iwe kidogo imefanya gwadu ndio safi.
Yaani mme wangu tangia ndani unasisitiza embe embe.
ufisadi wake.
We, usiniambie shoga yangu. Mambo huku shoga, mimi nakuunga mkono. Wifi vichefuchefu kama hao ndio ninawataka. Na upele unamuota asiokuwa na kucha. Yaani mimi wifi kama huyo simchekei. Unyago mpaka yani chumbani kwake. Sijui unanipata? Sasa shoga yangu, mimi ndo nimezipata hizi habari nikopo nakuja huko huko kwako.
Kulikoni? Ausha bebesha huko.
Amna mke wangu, labda kwako.
Hey, mimi naenda sichai kurudi. Ila nikikutana dada yako, yani aniache kama nilivyo, ila akiniletea yale mambo yake anakuletea tena kesi. Muda si mrefu.
Mke wangu, hayo tumeshayamaliza. Sasa yasiwe yanajirudia rudia tena, eh? Nyinyi watu wazima, mambo yanaenda yanaisha.
Haya, katumia maliza ndo ninavyoshukuru.
Nijue kweli kuna uhakika wa haya mambo. Sasa shoga yangu tupo pamoja. Ondoa wasi. Mbona atakoma?
Yaani yule hajanijua mimi. Ananisikia redioni, hajaniona TVni. Yaani nataka nimuoneshe majini yangu kichwani jinsi anavyopanda. Umenielewa? Yaani atanijua kama mimi ni pa kiungo au nani. Kudadeki yani yule. Hey, afe beki afe kipa. Yaani yule namuonesha, nitamuonesha basi ya bibi yake. Yaani atajua tarehe alozaliwa, mwaka hadi siku. Yaani nataka nimuoneshe watoto wa mjini wanaishi vipi. Upo?
Tutamcheza ngoma ya Kipogolo mama, ya Kidigo, ya Kizaramo, mbona atafurahi? Yaani dada nilikuwa nina hamu.
Yaani hapo tu ndo ninapokupenda Jamila Mitege. Shoga yangu hapo tu hujai kuniacha, hujawahi kuniangusha na hujawahi kunipoteza. Udugu wangu twende. Shughuli tunayo na tunatamba nayo mjini. Fanya kama unaniona matondoke.
Halo. Halo. Safi Juma Kibwaja. Safi bwana, mambo vipi? Huku bwana fresh lakini sio fresh. Mwenzako umenikuta mtihani bwana hapa.
Bwana hapa mimi na dada yangu bwana hapa na mwanawe anaitwa Ndima alimtuma huko mjini bwana. Sasa hapa kila nikimpiga simu yake hapatikani, kila nikipiga simu haipatikani. Sasa hapo kwa mtihani inabidi mimi nije huko mjini. Ila sasa siwezi kuja huko mjini mwenzangu, sasa hivi mimi nishakuwa sielewi direction za huko mjini mimi sina sasa hivi. Yaani hapa kwa haraka haraka hata sielewi amefikia sehemu gani, maana yake mtu wenyewe mgeni hajawahi kufika mjini hata siku moja, ila amekuja kwa hata sijui amefikia wapi. Muona bwana, kwa sababu nataka unisaidie jambo moja. Hapa mimi bwana nataka nije mjini, lakini sasa huko mjini sasa hivi kumeharibika na mimi sijakuja muda mrefu huko, kwa nataka hivi. Yaani mimi nije kufikia kwako, ili mradi nije kumtafuta mjomba wangu. Yaani naomba unisaidie kwa hilo tafadhali ndugu yangu, nakuomba bwana. Nitashukuru sana ndugu yangu. Yaani nitashukuru sana. Yaani naomba unisaidie bwana. Samahani sana, naomba unisaidie. Mimi sasa hivi muda mrefu sijakuja na sasa hivi mjini yenyewe kumevurugika hatari huko. Mambo yenyewe ovyo ovyo sasa hivi, yaani ovyo ovyo. Kwa naomba unisaidie kwa hilo tu ndugu yangu. Asante sana, nitashukuru sana ndugu yangu.
Mama Njiti. Manjiti. Shikamoo mamangu. Hizi siku mbili tatu. Maana ndugu yangu mtaa mzima. Yaani sijakuona kwa macho lakini mtaa mzima ulivyo trend sasa hilo jina lako. Mama Njiti, Mama Njiti, kila ninakopita mimi Mama Njiti, Mama Njiti.
Niliyajua. Na yote ya kunisimamisha nilishayajua. Yaani sisi zamani enzi zetu tuko tunawaita tukamenye champisi. Ila sasa hivi wanaita viredio mbao. Na hapa mtaani asiyekujua wewe nani?
Sasa mimi kosa langu liko wapi? Kukusimamisha hapa tupashane habari mambo mengine yaendelee. Kukuambia tu ulivyo trend huko ndugu yangu, maana umeenda mjini sio poa. Jina lako tu.
Sasa yanakuhusu nini? Mtoto mdogo mno hadi kunisimamisha mimi hapa njiani kwa mangapi? Yanakuhusu? We mtoto koma. Habari zangu hazikuhusu. Kama alishindwa wazee kunifunda, utaniweza wewe?
Nisikilize tu ndugu yangu. Sasa tunabatizana hapa ya nini? Tunampa faida nani eh? Maana na kuona umepanda hasira hapo unakuja juu kama mtu akifu kitu gani? Nisikilize. Nataka tu nikuhabarishe ndugu yangu. Sawa, mimi mtoto mdogo mno lakini mkubwa wa mambo. Nilikuwa nataka tu nikuhabarishe kwamba hiyo michezo unayocheza sio ndugu yangu. Linda ndoa yako, ndoa ya uzeeni tamu inakustiri. Achana na hivyo vitu unavyovifanya ovyo.
Wewe unajua ndoa? Wewe unajua ndoa? Wewe tena ukiniona mimi ukome kunisimamisha, iwe mwanzo na mwisho. Yangu hayakuhusu.
Ovyo, mtizame kwanza mtu mzima ovyo, mtaa mzima wanakujua kwa machafu unayofanya. Nani asiyojua taarifa zako? Mwangalafu unakuja hapa na kusimamisha kwa ustaarabu unanipandia kibesi. Unanijua mimi eh? Unaniweza mimi? Mtizame kwanza mdomo wake. Kaka onja supu.
Karibu kaka.
Asante bwana dada. Nimegonga mlango muda mrefu kweli.
Nilikuwa nafanya usafi kwanza kakaangu, si unajua nipo mwenyewe.
Bwana, bila kuchelewesha muda hapa. Mimi bwana nimekuja kwa swala hilo uliloniambia siku ile ile la kwenda huko mjini. Ndio kilichonileta hapa. Bwana, nimempigia Juma Kibwaja hapa, amekubali kunipokea mjini. Kwa ndio maana nimekuja kukupa taarifa dada kwamba mimi nataka kutoka. Ndio kilichonileta hapa.
Alhamdulillah. Asante Mungu. Kaka, Mungu akutangulie.
Sawa, sema mimi yote haya dada, nitaondokaje na hali yako yenyewe kama hii? Na kuachaje dada yangu?
Usijali kuhusu mimi kaka. Sasa hivi kidogo nafuu kama hivi, naosha vyombo na kazi nyingine kidogo kidogo. Usijali sana kuhusu mimi, zaidi ni mjomba wako.
Basi sawa, mimi naenda manake Kongowe mimi napajua. Si karibu na Mbagala kule mimi napajua.
Ndiyo kaka.
Basi sawa, mimi nitajitahidi nitaenda, ila nitaondoka kwa nitakaa kama siku mbili au tatu. Umenielewa? Nitakaa kule hizo siku mbili siku tatu, nitajitahidi kumtafuta huyo Ndime, nitajua nafanyaje, ila usikose kunipigia simu dada, ile nikupe taarifa za kule.
Aya, Pitia pale kwa Chimbambanda ukamwage rafiki yako na kuchunga chunga vitanda pale.
Basi sawa dada, baadaye.
Haya.
Pole sana chibabangu. Nilikuwa nimekumisi sana. Siamini kama nimekuona leo.
Ni kweli eh? Hata mimi pia ninafurahi kwa sababu hata huko niliko kila ninaposafiri huwa nakaa na kuwaza.
We.
Kabisa kabisa. Yaani nilikumisi sana. Na ndio maana baada ya kurudi tu kuna bora nifike kwako kwa ajili ya mapenzi.
Ah, usiwe na shaka. Hapa ni kwako muda wote ule.
Kweli eh? Na kikubwa kinachonifurahisha ni kwamba una hofu, huwa unapenda kujiachia. Hujali kwamba tupo nje au tupo ndani. Wewe full kujiachia tu.
Sasa Chibaba, namuogopa nani? Kuna mtu ananilipia kodi ya nchi hapa? Lazima nijiamini popote pale, iwe mchana au usiku.
Eh? Wasiwasi lazima kwa sababu ulimwengu huu bwana. Unaweza sawa niko sawa, kumbe ulimwengu unakuona. Sasa kutokana na mapenzi yako basi hata mimi pia najisikia faraja kubwa.
Kweli.
Najisikia raha sana.
Oh, baby.
Kabisa kabisa.
Ungependa leo nikupikie nini? Maana sikia kuwashwa mimi.
Unatikisa nini?
Unataka nikupikie nini leo?
Sasa sio unatikisa tikisa bwana, unanichanganya mimi. Tupo nje hapa.
Niambie.
Cha kunipikia bwana, pika chakula chochote ila kuhusu mboga tafuta samaki tena awe mbichi. Usikose kuweka nazi na pilipili kwa mbali ili kusiweze kupata ule uchachu uchachu.
Ah, kuhusu hilo hata usijali. Nadhani unanijua. Sina shombovu mimi. Ukinibipu na kupigia.
Eh?
Usikupika. Ah, baba. Kaa mkao wa kula. Tena kingine ninachokutafutia hapa ni samaki ambaye anaitwa papa aliyejaa chumvi huyo. Hata bila nini? Bila kumpika yani unamla tu.
Ah, labda nikuulize kitu. Usije unajinasibu nasibu tu jina jinadi hapa na nini? Papa papa, utatafuta papa kweli au kipapa? Sio utafute kipapa tu afu fanye ndo mboga. Inabidi utafute samaki mkubwa. Kama ni papa basi awe papa kweli, tafuta mpapa, sio kipapa kidogodogo.
Ah.
Mpapa ule mkubwa kabisa. Kuweka nazi basi hata kazi yake itakuwa kubwa.
Ah, we, vidogodogo sio vyangu, vyangu vikubwa. Si unanijua lakini.
Ah, nakujua.
Aha.
Unaga mambo mabovu.
Na kingine, leo nataka nikuchumie tembele au kisamvu. Mboga mboga hizo za majani.
Hizo zote ulizotaja umefeli.
Tembele.
Umefeli. Kisia tena, kisia.
Ah, mimi nishazoea kuchuma tembele bwana.
Ah, basi chuma mchicha. Chuma mchicha. Utakuwa umenipita moyoni kabisa. Sawa eh?
Haya, poa chibaba.
Chuma mchicha wakati kuchuma unaelekea kibla, maana mimi Muislamu bwana. Wakati kuchuma uelekee kibla. Sawa? Kwa sababu hata mbuzi anapochinjwa lazima uelekee kibla.
Haina shida.
Si unajua ni kuelekea kibla?
Sawa baba wangu.
Basi haina shida. Sasa jinsi nilivyokupenda ndio maana nimefanya maamuzi baada ya kurudi tu. Hata kule nyumbani mimi sijaenda. Nimekuja kwako. Kipenzi changu.
Kwanza ingewezekana hapa ungekata wiki 3 ndo kaondoka.
Wiki 3 zote ungeweza wewe?
Kwa kumbe unipendi sasa.
Shikamoo.
Marahaba.
Nahisi wewe ni mgeni katika nyumba hii.
Mimi ni mgeni. Wewe unaishi hapa?
Mimi jina langu Njiti. Wewe jina lako ni nani?
Mimi naitwa Ndime.
Ah, wewe mdada jina lako zuri kama miti shamba, nimekupenda bure.
Samahani. Eti katika maeneo haya hamna sehemu ambayo kuna kijiwe cha wauni?
We dada, kwani unavuta bangi?
Nibidi nivumilie ili jiji la watu ili mradi malengo tu niyafikie, nimpate baba ili mama apone. Ushahidi DELA